Yetu. Tunatamani ndani ya dakika chache twende tukamlilie Bwana kwa ajili ya familia zetu ziko kwenye mazingira magumu, na anayeweza kuisaidia familia yako ni wewe ambaye umepewa neema ya pekee kuhudhuria kwenye kongamano hili. Na Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama. Haijalishi familia imeharibika kiasi gani, lakini maadamu mimi nipo na wewe upo, Mungu atasababisha wokovu. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 5. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 5, neno la Bwana linasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote walivyokuwa kwa dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hapa Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Wenda huko alikokuwa wakijihuzulisha wakiwa na marafiki zao. Anazungumza anasema wenda wamemkufuru Mungu au wametenda dhambi. Na sisi familia zetu hatujui huko ziliko. Hakuna mtu ambaye anaweza kushinda na mume wake au kushinda na mke wake au kushinda na mtoto wake. Hakuna anayeweza hata kumtunza au kuzilinda zile hatua, isipokuwa Mungu aliye hai ndiye anaye uwezo wa kuwatunza, wawe shuleni, wawe majumbani, wawe wanakocheza, kwenye maeneo ya hatari sana. Tukimkabidhi Mungu anao uwezo wa kuwatetea na kuwasaidia. Na siku ya leo tulitangaziwa ya kwamba tufunge sadaka ya kwanza, lakini sadaka ya pili ni ile ambayo utakuwa umeibeba mkononi mwako. Lakini sadaka pekee ni sadaka ya Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili ya vizazi vyetu. Ninatamani twende mbele za Bwana. Wengine watoto wetu wanavuta sigara, wengine ni makahaba, wengine hawaeleweki kabisa, mazingira yao ni magumu ya kiuchumi. Wameuza nafsi zao kwa waganga wa kienyeji, wakijua wenda watafanikiwa, lakini bado hawajafanikiwa. Wewe mama ulioko hapa na wewe baba ulioko hapa, hata kama ni kijana hauna watoto, unao wazazi, unao kaka zako, unao dada zako, lakini unao watoto wako tumboni, unao watoto wapo kwenye viuno vyako. Kwa hiyo tunapojinyenyekesha kwa ajili ya familia zetu, hakuna anayeweza kuwatunza. Na ndio maana Ayubu aliona ni muhimu awe anaisogeza sadaka ya lengo moja tu, kuwaombea toba. Anasema wenda ambako anajihuzurisha wamemtenda Mungu dhambi. Sisi watoto wetu wamemtenda Mungu dhambi. Wengine wamekufuru, wamesema Mungu hayupo. Wanapohubiriwa habari za kuokoka wanasema kuokoka ni nini? Kwa hiyo tujinyenyekeshe mbele za Bwana, hata kama ni kwa dakika chache sana, Mungu anao uwezo wa kuachilia wokovu. Ameni, ameni, ameni. Kwa hiyo tunapoomba hata kama ni kwa dakika chache, tunatamani tuitumie damu ya Yesu. Hakuna mwingine wa kutusaidia kwa ajili ya watoto wetu. Fikiri tuna watoto wadogo, dunia imeharibika. Watakapofika kama wewe, hali itakuwaje? Watakapofika wakati wa kuoa na kuolewa, hali itakuwaje? Wakikosa kazi, hali itakuwaje? Mungu atuhurumie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu, tuna haja nawe. Roho Mtakatifu, tuna haja nawe. Kwa kizazi changu mimi nina haja nawe. Kwa watoto wangu mimi nina haja nawe. Nina haja Wako. Ninaamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaamini wewe ni Mungu kwetu. Ninaamini wewe ni kimbilio, msaada wa karibu. Asante kwa ajili ya waume zetu ambao umetupa. Asante kwa ajili ya wanawake ambao umetupa. Asante kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume. Asante kwa ajili ya mama zetu. Asante kwa ajili ya baba zetu. Asante kwa ajili ya bibi zetu. Asante kwa ajili ya babu zetu. Asante kwa ajili ya wajukuu zetu. Asante kwa ajili ya kizazi chetu Bwana. Tuko mbele za uso wako. Mara hii tu Roho Mtakatifu, tunajifunza kwa mtumishi wako Ayubu. Aliisogeza sadaka kwa ajili ya watoto wake. Nasi tunasogea jioni ya leo kwa ajili ya familia zetu. E Bwana, zimeoza, zimeharibika, na mahali pengine zimekutenda dhambi, iwe kwa ajili ya mawazo yao, iwe kwa ajili ya mienendo yao, iwe kwa ajili ya usemi wao. Bwana, tuko mbele za uso wako Yesu, tunasimama mahali palipobomoka, oh, kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya watoto wetu Bwana, kwa ajili ya familia zetu kwa ujumla. Tunaichukua ile damu ya msalaba iliyomwagika kwa ajili ya watoto wetu, na ndio maana ulisema pale msalabani, tusikulilie wewe, tulilie watoto wetu, tujililie sisi na watoto wetu. Nasi tuko mbele za uso wako, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya wazazi wetu Bwana. Oh, tumejifunza siku ya jana ya kwamba ndoa zetu hazina ushuhuda. Ni kweli Bwana, hazina ushuhuda. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba na rehema. Hatuna kwa kwenda kwa ajili ya familia zetu, ni wewe peke yako Bwana. Tunaishi na watoto wetu, lakini nafsi zao zimefungwa makaburini, nafsi zao zimefungwa kwenye matambiko ya ukoo, nafsi zao zimefungwa kwenye miungu ya kikabila. E Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba Bwana. Kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Bwana. Wengine hata saa hii wapo kwa waganga wa kienyeji, tunaomba utusamehe kwa ajili yao, tunaomba utusamehe kwa ajili yao, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba utusamehe Bwana. Wengine wameiba waume za watu, wengine wameiba mali za watu, na ghadhabu yako imekuwa juu ya vichwa vyao. E Bwana, tunaomba toba na rehema, tunatubu kwa ajili yao e Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Bwana kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume. Ni wewe peke yako Baba wa rehema, ni wewe peke yako Baba wa rehema. Oh, ikumbuke Tanzania na watoto wetu Bwana. Tusamehe Bwana, tusamehe. Wengine wamefungwa kwenye uvutaji bangi, wengine wamefungwa kwenye ulevi, wengine wamefungwa kwenye uchawi, wengine wamefungwa kwenye uzinzi, wengine wamefungwa kwenye madawa ya kulevya. Oh, wengine wamekuwa majambazi. Hatuna kwa kupeleka hizi familia, tunazileta mbele za uso wako. Kumbuka rehema zako Bwana, rehema e Bwana. Wengine kuna maagano kwenye familia zao ya kutokuoa na kuolewa, wengine kuna maagano ya kuachika na kuacha. E Bwana, kumbuka rehema. Wengine kuna maagano ya kufiwa na waume zao mapema, wengine kuna maagano ya kufiwa na wake zao mapema, na wengine kuna maagano ya kutokusoma. E Bwana, kumbuka rehema zako jioni ya leo. Kumbuka rehema zako e Bwana. Kumbuka rehema zako kwa ajili ya kizazi chetu. Rehema zako, rehema zako. Tusamehe kwa ajili ya watoto wetu. Tusamehe e Bwana. Tuhurumie na kututakasa. Hatujui huko wanakocheza, hatujui wakiwa vioni, hatujui wakiwa mashuleni, mambo wanaoyafanya ni wazi mbele za uso wako. E Bwana, wasamehe. E Bwana, wasamehe, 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 wasamehe Bwana. Wasamehe watoto wanaonyonya, wasamehe vijana e Bwana, wasamehe mabinti, wasamehe vijana wa kike, wengine wametoa mimba e Bwana. Rehema Ziwe juu yao, rehema zako ziwe juu yao, rehema zako ziwe juu yao, katika jina la Yesu. Ninaipeleka damu ya Yesu kwa ajili ya watoto wote waliopo kwenye mazingira magumu. Bwana, kumbuka rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini mtazame huyu mama ambaye amebeba nafsi ya mume wake na mwingine amebeba nafsi ya mke wake. Iko damu ya utakaso. Hata kama Bwana jamii inasema ameshindikana, uko Mungu wa mambo yasiyowezekana, uko Mungu wa mambo yasiyowezekana, unayebadilisha hatima zao, oh, unayetengeneza Bwana, wewe uliyefundi seremala, yule aliyeshindikana, waweza umba jambo jipya likatokea kwenye maisha yao, likatokea kwenye familia, likatokea kwa baba huyu, likatokea kwa mama huyu, likatokea kwa binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunapomoka kwako Bwana, utusamehe na neema ya wokovu itembee kwenye familia zetu, ile neema ya ukombozi itembee kwenye familia zetu, neema ya kuwatenga na mabaya itembee kwenye familia zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata wale ambao wamefungwa, iko neema ya kuwafungua, iko neema ya kuwaweka huru, iko neema ya kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mahali ambapo Bwana wamekamata nafsi za wazaliwa wa kwanza, za wazaliwa wa pili, za wazaliwa wa tatu, ninapeleka damu ya Yesu kama fidia ulimwengu wa roho. Ninalipa damu ya Yesu. Achia nafsi ya huyo mtoto, achia nafsi ya huyo mtoto, achia nafsi ya huyo mtoto. Yesu alikufa kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu Kristo napeleka damu ya Yesu kama malipo, kama malipo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia watoto wetu wa kike na wa kiume, achia ndoa zetu, achia huyo mwanaume, achia huyo mwanamke, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia, achia ulimwengu wa roho. Hatuna watoto mateka, hatuna kizazi cha wavuta bangi, hatuna kizazi cha makahaba. Oh, tumesimama Bwana kama wazazi, tunakataa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana, karama sanda rabakoria, iko neema ya ukombozi kwa ajili ya kizazi chetu, iko neema ya kuwatenga na mabaya. Haijalishi dunia imeoza, haijalishi dunia imeharibika, watoto wetu watakuwa salama, maana umesema Bwana, hatua za watoto wetu zitaimarishwa na wewe. Tunza hatua za watoto wa kike, tunza hatua za watoto wa kiume, tunza hatua za waume zetu, tunza hatua za wanawake hawa, tunza hatua za wabibi hawa, tunza hatua za wazazi wetu, wasiende upotevuni, wasiende kwenye mabaya, katika jina la Yesu. Na ikomboa hiyo nafsi, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa hiyo nafsi. Naita kwa damu ya Yesu, naita hiyo nafsi, naita hiyo nafsi katika ulimwengu wa roho. Achia, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuke kila mmoja mmoja aliyekulilia kwa ajili ya familia, neema ya ukombozi, neema ya ukombozi, neema ya ukombozi. Iko damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya watoto wetu, ili kuyapasua maagano yanayowafunga watoto wetu katika ulimwengu wa roho. Maagano kutoka kwa baba, maagano kutoka kwa mama yanayofuatilia vizazi vyetu. Oh, nayapasua kwa moto, ninayateketeza. Haijalishi mama alikuwa kahaba, haijalishi baba alikuwa mlevi. Oh, kizazi chetu hakitapita kwenye huo mfumo, hakitapita kwenye huo mfumo, hakitapita kwenye huo mfumo. Haijalishi baba hajasoma, haijalishi mama hajasoma. Oh, kizazi chetu ni kizazi cha agano jipya, ni kizazi cha agano jipya. Watakuwepo wasomi, oh, watakuwepo watumishi wa Bwana, watakuwepo maraisi, watakuwepo mabunge, watakuwepo mawaziri, oh, na madiwani, oh, na maaskofu watatokea kwenye hicho kizazi. Adui apende asipende, kwa damu ya Yesu anaachia watoto wetu, anaachia hatima zao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Uko Mungu wa mambo yasiyowezekana. Tunza familia zetu.
Tunazikabidhi kwako Bwana. Tunazikabidhi kwako Bwana. Tunazikabidhi kwako. Mtumishi wa Bwana, kama una mtoto, hebu simama, usikae chini. Watoto wetu wanatembea uchi, hakuna wezaye kutusaidia, hakuna wezaye kutusaidia. Hebu mtumishi wa Bwana sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasimama kwa zamu yangu kama mama, kama baba, kwa ajili ya watoto wangu, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, na wasemesha kwa majina yao katika ulimwengu wa roho na wa mwili, mahali ambapo ninaishi na watoto photocopy walio original wamechukuliwa na adui, wanatumikishwa, wengine kwenye mizimu, wengine nafsi zao zimefungwa makaburini. Saa hii, saa hii naiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea, inatembea kwa mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Enyi maroho mliokamata ufahamu wa wazaliwa wa kwanza, wanakuwa ni kama hawaeleweki, hawana maamuzi yaliyo sahihi. Sahihi, sahihi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo enyi miungu ya ukoo, haijalishi niliwakabidhi kitovu chake kwa kutokujua, saa hii nimetambua ya kwamba damu ya Yesu imenisamehe na inao uwezo wa kuwakomboa wazaliwa wa kwanza, kama ambavyo neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Kutoka ya kwamba tumtakasie Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, wazaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaipeleka damu ya Yesu, inatakasa, inatakasa wazaliwa wa kwanza, hawataishi njia panda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninasimama kifalme ulimwengu wa roho. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikamata hiyo nafsi ya huyu mtoto alipofungwa ulimwengu wa roho, ninailipa damu ya Yesu kama fidia, kama fidia, na ninaichomoa, ninaichomoa nafsi yake, nafsi yake, nafsi yake. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi maroho, enyi maroho mliotoka upande wa mama, upande wa baba, mmefunga nafsi ya huyu mtoto, saa hii, saa hii na wapasua, na wapasua. Oh, pasuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya kichawi inayopandikizwa, iwe kwenye ukoo, iwe kwa majirani, iwe kwa watu wasiojulikana. Oh, sahi watoto wangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho zilizopandikizwa wakiwa wamelala, wakiwa mashuleni, kupitia zawadi wanazopewa na marafiki zao, wanazopewa na walimu, kwa damu ya Yesu.
Mtoto wangu, kisicho cha Mungu kinachomoka. Na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatembea ulimwengu wa roho kwenye eneo walilofanya kuwa mateka kwa watoto wangu, na hicho chumba walichofungia, awe mume wangu, awe mke wangu, wawe watoto wangu, wawe wazazi wangu, ulimwengu wa roho, saa hii, saa hii natikisa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa. Ewe mme, ewe mke, toka huko, toka huko, toka huko. Haya, chomoa watoto, chomoa kama ni mme, chomoa kama ni mke. Shetani asimfanye kuwa kituo cha uharibifu, asimfanye kuwa kituo cha uharibifu. Mchomoe huko kwenye nyumba ya utumwa, kwenye magereza ya magonjwa, kwenye laana zote. Mtoe mtu wa Bwana. Wewe kama una mme, mchomoe. Wewe kama una mke, unatamani awe vizuri, unatamani ampende Mungu, muombe sahi, muombe sahi, mchomoe. Na anayemchomoa mtu huwa amchomoe akiwa amekaa hata siku moja, hata siku moja. Omba, omba mtumishi wa Bwana, hakuna wezaye kuponya kizazi chako. Oh, ni wewe mwenyewe. Kama wewe ni binti, omba upate mme sahihi, upate mke sahihi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Siko hakuna atakayezuia watoto wangu mpaka kwenye hatima. Achia, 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 achia ufahamu wake, achia hatua zake, achia na moyo wake, achia fikra zake. Rapakoli ya mashandabo, unani wewe ukae mbele ya familia yangu kwa jina la Yesu? Unapondwa kichwa. Achia, achia wanawake hawa, roho ya kiburi ndani yetu, pasuka, bomoka, teketea. Roho ya mazoea iliyokaa ndani yetu ili kuvuruga ndoa zetu, leo, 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 bomoka ndani yetu, bomoka ndani yetu, teketea, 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 teketea. Kiburi sio sehemu yetu kwa jina la Yesu. Mazoea sio sehemu ya ndoa zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karama shandarabasi.
Endelea kidogo usiache. Endelea kidogo usiache. Kandaraba sandaraba korabasaya. Rikandaraba korobosa. Rimandaraba sandaraba korabasa. Kandorobosa. Rikandaraba kora. Rikandarabasa. Rikokondorobosa. Rikandarabasa. Kandoriandarabasaka. Rimandarabakora. Rimandarabakora. Rimandarabakora basia. Risandarabakora basaya. Rindoriandarabasaka. Rikokondorobosa. Rikakandarabasia. Katika jina la Yesu aliye hai. Kandarabasaka. Rabashandarabakora. Rabasandarabakora. Hizo hatima za watoto, hizo hatima za uzao wako, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Raba riandarabasa rikandarabako rabasaka rimandarabasaka ridorobosa kandorobosa. Ndio wanarejeshwa, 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 wanarejeshwa. Kandorobosikiriandarabasa Risandarikirianda, Risandarabakora, Rimandarabasa, Ridorobosa. Manda Ridorobosa darabakora, Rimandarabasia, Rikokondo robosa, Rikakanda rabasanda. Kwa Jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Kando robo sanda raba korabasa. Chomoa na huyu kaka yangu, hatima yake haitazuilika. Raka sanda raba korabasaya rimanda raba korabasanda. Hiyo misingi mibovu ya familia inabomolewa kabisa, haitabeba maisha ya uzao wako. Raka sanda rabako risanda rabako.